Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa dhahabu au fedha. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa dhahabu au fedha, mpate kutoka katika mwenendo usiofaa mliopokea kwa baba zenu hapo kale. Mmekombolewa kwa damu ya thamani ya Mwana-Kondoo asiye na ila wala mawaa, yaani Kristo.
Basi wekeni mbali maovu yote, hila, unafiki na husuda. Basi wekeni mbali maovu yote, hila, unafiki na husuda. Basi wekeni mbali mabaya yote, uongo, ulevi na anasa. Basi wekeni mbali maovu yote, hila, unafiki na husuda. Basi wekeni mbali mabaya yote, uongo, ulevi na anasa. Mwendeni yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu. Mwendeni yeye jiwe lililo hai, ambalo ni teule lenye heshima.
Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa dhahabu au fedha. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa dhahabu au fedha, mpate kutoka katika mwenendo usiofaa mliopokea kwa baba zenu hapo kale. Mmekombolewa kwa damu ya thamani ya Mwana-Kondoo asiye na ila wala mawaa, yaani Kristo. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa dhahabu au fedha. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa dhahabu au fedha, mpate kutoka katika mwenendo usiofaa mliopokea kwa baba zenu hapo kale. Mmekombolewa kwa damu ya thamani ya Mwana-Kondoo asiye na ila wala mawaa, yaani Kristo.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake pale mtini. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake pale mtini, ili tupate pona, ili tuwekwe huru, ili tupate pona, ili tuwekwe huru. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake pale mtini. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake pale mtini, ili tupate pona, ili tuwekwe huru, ili tupate pona, ili tuwekwe huru.
Mliopokea